Inayosoma inaniambia alipoutafuta uso wa Mungu, Mungu akamwambia why, kwa nini? Kwa nini hali yake ya kiuchumi ya nchi na kitaifa imepitia mazingira magumu namna hiyo? Akamwambia kuna uovu katika nyumba ya Sauli. Ukumbuke ya kwamba Sauli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israel na ndiye aliyekuwa amemtangulia mfalme Daudi na alikuwa ni mtangulizi wake. Na ndiyo maana nataka niseme kuna uovu pia wa kurithi kwenye kiti. Inawezekana ukateuliwa ukawa na kwenye nafasi za uteuzi, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni nani, hizi nafasi za uteuzi, hata ni waziri, hata ni president wa nchi. Umeenda kwenye kinyang'anyiro, umekabidhiwa nchi. Lakini unakuta kuna uovu kwenye kiti, na huo uovu unazuia growth yako. Angalia sana wale watu ambao mna transfer mbalimbali. Kuna nafasi ambazo unaweza ukafanyiwa transfer ukaenda na ukafanya kazi vizuri, lakini pia kuna na mahali ambako ukienda kwenye wilaya, kwenye halmashauri, sijui kwenye usharika, kwenye parokia, unakuta matatizo hapo. Hata sisi mapadri na wachungaji, kuna sharika nyingine ambazo unaenda unakuta walimpiga mchungaji, wengine walimtukana padri, na mchungaji ameondoka hapo anasema, Mungu, kama nilivyoondoka hapa kwa aibu, na atakaye kuja naye aondoke kwa aibu, ili ijulikane ya kwamba sikufanya jambo hili. Wapo wachungaji mapadri wanaowapiza parokia, wanaowapiza sharika, na unaenda hapo umepangwa ni mchungaji, ukifika unajikuta unaandamwa na makesi ya ajabu kwenye hicho kiti. Ndio nasema uovu wa nyumba ya Sauli. Na mimi nasema, nikisema uovu ninamaanisha ya kwamba ni dhambi iliyokomaa inayozaa mauti. Tukishafika kwenye uovu, kwa kweli hapo ni vitu vinakufa, karama zinakufa, huduma zinakufa, mambo mengi.